Waume zetu. Kuna ndugu zangu wanne, wanaume wanne wako huko wametuachia watoto. Tunashindwa hata jinsi ya kuwalea wale watoto. Tuna mama mgonjwa. Samia huko uliko tuachilie waume zetu. Nina wanaume sita wako huku. Wameacha watoto, wameacha nyumba, tunalipa kodi, watoto wanasoma. Baba wewe, twende wapi? Sisi twende wapi? Wanawake tunateseka. Wanawake twende wapi? Tunateseka. Nani atutetee kama wewe sio Mama Samia? Mama Samia tutetee. Wanawake tunateseka, tuna vikundi, tumekopa, watoto wako shule, kodi tunalipa. Samia twende wapi? Samia twende wapi? Nina mume wangu, nina shemeji yangu wa baba mmoja. Jamani, mimi niende wapi mimi? Niende wapi jamani? Mimi nitaenda wapi? Naenda wapi Yesu? Mimi naenda wapi wale wanaume jamani? Wale wanaume mimi naenda wapi mimi?
Salma Hasani Kiagani.
Wanaume zetu walikuwa wanarudi nyumbani.
Nimekuja hapa kumfuata mtoto wangu, amekamatwa bila hatia tu.
Mungu jamani.
Alikuwa hata siku ya ameenda kupiga kura vizuri akarudi nyumbani.
Baba wewe, Mungu tusaidie. Oh, Mungu wewe.
Siku ya tarehe 1 akakamatwa tena asubuhi, amefanya kufuatwa nyumbani, alikuwa hata hayuko kwenye maandamano, nyumbani tu amekuja kumfuata mtu mwingine, wakamkamata mtu mwingine wakamchukua na mtoto wangu bila sababu.
Mungu, Mungu, Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Oh,
Namuomba tu Mama Samia kauli yake itekelezwe na sio watoto wetu waachiwe ambao hawana hatia.
oh. Waume zetu hawana makosa.
Maanake wanatunyanyasa na wanataka tuzidi kuchukia serikali yetu.
Waume zetu hawana makosa jamani. Waume zetu hawana makosa jamani.
Na serikali yetu tulikuwa tunaipenda kwa moyo mmoja, lakini wanavyotufanya tunazidi kuichukia. Na Mama Samia akae akijua kwamba wao wengine watu wa hali ya juu wa huko juu ndio wanazidi kumharibia, sisi wananchi wa hali ya chini tumchukie.
Oh, mbona tutesa huyu mama?
Na tulikuwa tunampenda sana, lakini wao wa hali ya juu huko ndio wanaosababisha sisi tuzidi kumchukia Mama Samia, na tunampenda Mama Samia kutoka roho. Lakini hao wa juu wanaoshika madaraka zaidi yake yeye ndio wanasababisha sisi wananchi wa hali ya chini tumchukie Mama Samia, kwa sababu Mama Samia ametoa kauli nzuri, lakini yeye hao ngazi za juu wanakataa kufuata hiyo sheria yake.
Saa 4 kamili mtoto anatafuta riziki jamani.
Baba tusaidie. Baba tusaidie.
Mungu jamani, usituache.
Mbona wanaume zetu hawana makosa? Kwa nini wanakamata?
Waangalie haki jamani, watoto wetu walikuwa wanatembea jamani.
Angalieni jamani, wengine
Mtoto alikuwa anakosa saa 4 kamili jamani, anampeleka mgonjwa hospitali. Saa 4 jamani, anaenda Kaloleni jamani. Saa 4 kamili mtoto anaambiwa uhaini jamani. Watuhurumie jamani, wazazi tunateseka. Tunateseka wazazi jamani. Mama Samia, mamangu. Mamangu, angalia haki za watoto wetu jamani. Mungu jamani, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi jamani, watoto wetu wadogo jamani. Mungu usituache jamani. Tunatetewa na nani huku duniani jamani? Watetezi wetu ni kina nani jamani?
Niaga mimi mwanangu.
Baba wewe mume wangu.
Oh, Mwenyezi Mungu upo, naamini mwanangu ataachiliwa. Oh, ya Rahman, ya Latifu, mwanangu ananipunga mimi mkono.
Jamani, wanaume mnawachukua, tunaelewana nani watoto jamani?
Oh, Mwenyezi Mungu upo, naamini upo.
Mwanamke ni mwanaume, mwanamke na mwanaume ndio jinsi tunaenda jamani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya Latifu. Oh, alikuwa oh.
Una record? Funga kabisa. Toa ushungi.
Jamani, inauma. Hapana jamani, inauma. Bwana. Hapana jamani, inauma. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie jamani, jamani.
Lakini Mungu yupo jamani. Mtoto alikuwa hajapita Mama Samia jamani.
Hapana jamani, Mungu nisaidie mimi.
Oh, tusaidieni, mnaweza kutusaidia jamani.
Mungu, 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 Mungu nisaidie jamani mimi.
Oh, watoto wetu jamani.
Jamani, mume wangu karudishwa tena jamani.
Mungu jamani. Mungu tunafanya nini sisi jamani?
Mungu. Bwana.
Unauma Mama Samia jamani.
Hapana jamani, Mungu, Mungu tusaidie.
Yesu wangu. Mungu, Mungu jamani.
Mungu atusaidie jamani, jamani.
Mungu jamani. Kamguse yule mama, one huruma kwa watoto wetu jamani.
Jamani, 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 jamani.
Mungu angalia wale watoto hawana hatia jamani.
Hapana jamani.
Ni watoto wadogo walikuwa wanapita jamani.
Hapana. Jamani, jamani.
Naitwa Hamisi Mkindi, ninafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ofisi ya Arusha, lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha. Tumejitolea kuwasaidia hawa vijana wote, umeelewa? Na siko peke yangu, kuna wakili Mary Mwita, kuna Mwaimu na kuna mawakili wengine ambao mmewaona kule. Kwa hiyo tutalifanya jukumu hili mpaka pale mwisho, tumelichukua ni la kwetu. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi. Wale vijana wana mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni kupanga njama. Njama ya nini? Ni njama ya kupindua serikali. Kwa hiyo kosa la pili ni kupindua serikali. Katika lugha rahisi wanasema kosa la uhaini. Uhaini ni kuiondoa serikali iliyopo madarakani pasipo kufata utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa kisheria ni kupitia uchaguzi. Sasa mkitaka kuiondoa bila kufuata utaratibu wa kisheria, maana yake umekiuka sheria. Hilo ndo kosa la pili. Sasa kuna shtaka hilo la pili halina dhamana. Halina dhamana, kwa hiyo wako kule. Upelelezi unaendelea. Lakini kila mmoja alisikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba hao watu, akimwelekeza mwendesha mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka kwamba hao watu waachiliwe. Kwa hiyo hilo nalo linafanyiwa kazi. Linafanyiwa kazi. Kwa hiyo tutakapokuja tarehe 3 na tarehe 4 tutapata kujua wamefikia hatua gani. Sasa katika kuwatetea tumebaini mambo fulani fulani. Jambo la kwanza tumebaini kuna wako ambao wako chini ya miaka 18, kwa maana ni watoto. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, ukiwa chini ya miaka 18 wewe ni mtoto. Na kuna taarifa pia kwamba baadhi ya hao watoto ni wanafunzi waliopaswa kuwa kwenye mitihani ya kidato cha 4, kidato. Sasa sisi tunao wengi, jumla ya watu wako 191. Kwa kama kuna mzazi ambaye mwanaye yuko chini ya miaka 18, tutaomba abaki tupate kuzungumza naye pembeni. Kuna yako ambayo tunataka kuzungumza naye. Kule ndani wako wengi, kuna wako ambao wana mahitaji maalum. Mfano tuna mmoja tumekutana naye ni mlemavu wa kusikia na kuzungumza, lakini si mwenyeji wa Arusha pia, alikumbwa tu, anaishi Kimandolo, tumepata taarifa zake. Kwa hiyo ndugu zake pia tungependa zaidi kama wapo hapa tuweze kuwasiliana naye, tuangalie, kwa sababu kama alipita shule maalum ya zile tunasema shule ya mahitaji maalum, maana yake akija mtaalamu wa alama wataweza kuwasiliana. Lakini kama hana, maana yake kuna yule mtu aliyekuwa naye nyumbani ambaye wanaonana kila siku, ndio wamezoea, wanaweza kuwasiliana.
Maana yake kila anapokuja mahakamani tunahitaji huyo awepo ili aweze kumfikishia ujumbe wa kujua ana haki hiyo ya kujua nini kinachoendelea. Sasa hivi tunampeleka tu, hajui amekuja kufanya nini, hajui nini kilichoendelea. Kwa hiyo tunahitaji kusikia kwa ndugu zake pia ili tuweze kupata hilo. Sababu mimi hata nikiongea naye bado tunashindwa kufanya nini? Kuelewana. Kwa hiyo tunaomba hilo pia, kama kuna ndugu yake au aweze kubaki ili tuweze kusema naye. Na mwisho, wale ambao ni wanafunzi, kama wazazi wao wapo, tuwasiliane nao ili tuweze kujua. Kuna wako ambao wanatakiwa kwenda kuanza kidato cha kwanza. Kuna baadhi nimeonana nao pale wamesema wanatakiwa kwenda form 1. Maana yake hii Disemba ndio wanatakiwa wafanye nini? Maandalizi. Sasa ule mchakato wa kuwaachia unaendana na hivi vipaumbele. Upelelezi unaendana na hivi vipaumbele. Maana yake tukizipata hizi taarifa kwa uhakika, tutaziwasilisha kwenye mamlaka husika kwa haraka ili hawa waweze kuachiwa mapema zaidi wakafanye hayo majukumu yao.